Kabla ya uchaguzi, kabla ya upigaji kura, waandishi wa habari kama mnajua, tulikutana tukazungumza. Kwa hiyo leo nikaona tuna kila sababu ya kufanya tathmini kidogo. Kuna mambo yamekuwa yanazungumzwa, Watanzania wanataka kujua kwa ujumla jambo gani lilitokea. Kwa hiyo kwa msingi huo uchaguzi ulikwenda vizuri, na nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapongeza na kuwashukuru wadau wote wa uchaguzi, wakiwepo waandishi wa habari. Nyinyi mmechangia sana kuelimisha Watanzania, lakini pia viongozi wetu wa dini wamefanya kazi kubwa sana. Siku zote wamekuwa wanazungumzia swala la amani na utulivu, lakini viongozi wetu, baadhi ya viongozi wa siasa wamesaidia, lakini pia wenzetu NEC wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kutimiza wajibu wao, lakini pia na ZEC wamejitahidi kwa kiasi kikubwa pia kutimiza wajibu wao. Mapungufu mapungufu huwa yakosi kwenye shughuli kubwa kama ile. Kwa hiyo kwa kweli tulikwenda vizuri, lakini sambamba na mafanikio makubwa ambayo sasa tumepata viongozi wetu, bado kulikuwa kuna changamoto ambazo ni vizuri nikawaeleza Watanzania ili waweze kuelewa vizuri. Wakati wa kampeni, wakati wa uandikishaji hatukuwa na matukio makubwa, lakini shida ilikuja wakati wa kampeni. Matukio mbalimbali yametokea. Kwa mfano Ukerewe kuna mtu aliuawa, lakini watuhumiwa walikamatwa. Kama mnakumbuka Songwe pia kuna mtu aliuawa, lakini pia wahusika walikamatwa. Lakini kumekuwa na matukio, mtaona wakati kule Pemba, sehemu za kaskazini Pemba, kule msikitini kuna watu walikatwa mapanga, wanachama wa CCM, lakini pia watuhumiwa walikamatwa. Kuna baadhi ya kule kaskazini Pemba pia kuna mtu alikatwa utumbo, pia walikamatwa. Lakini pia upande wa Tarime vijijini pia kuna watu walipiga risasi wakaua watu wawili, kwa hiyo naye alikamatwa pale pale. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yalijitokeza wakati wa kampeni, lakini kukawa na vurugu vurugu, matusi. Lakini kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, matukio yale yote tuliyashughulikia vizuri, na waliovunja sheria tulihakikisha kwamba wanakamatwa na kupelekwa mahakamani. Habari, sambamba na wakati wa kampeni, kuna matukio pia ambayo yalijitokeza, kwa maana kwamba kupitia intelligence yetu tuliweza kufanikiwa kukamata watu mbalimbali ambao lengo lao kumbe halikuwa uchaguzi, lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba nchi haitawaliki. Walikuwa wanataka kuhakikisha nchi haitawaliki, kwa maana kwamba walitaka baadhi ya majengo kule Zanzibar, baadhi ya majengo huku bara, visima vya mafuta viweze kuharibika, viweze kuharibiwa. Lakini lengo kubwa lilikuwa ni kwamba wanataka kuwe na vurugu, fujo mitaani, ili kusudi labda wanaweza kupata uongozi kupitia fujo. Na hii ilianza kujitokeza kule kaskazini Pemba siku ya tarehe 26, wakati ambapo ZEC wanatawanya vifaa vya kupiga kura. Kulitokea vurugu sana wakati wa usiku, vurugu sana sana sana, waandishi wa habari, watu mbalimbali wa ZEC, watendaji, wafanyakazi wa ZEC walishambuliwa. Kwa ilibidi jeshi la polisi liingilie kati kuona kwamba kurudisha hali ya utulivu na amani. Lakini katika fracas hiyo jitokeza baadhi ya askari waliumia. Kuna askari wetu mmoja alipigwa risasi ya mguuni, lakini juhudi ilifanyika kubwa sana, baadhi ya watuhumiwa walikamatwa. Lakini tarehe 28 ambayo ilikuwa ndio siku ya tarehe 27 ilipita vizuri, lakini kuna watu kule kaskazini Pemba pia Wakereketwa wa vyama vya upinzani pia ilikuwa ni shida, hawakutaka uchaguzi ufanyike. Kwa hiyo waliandamana kwa maana kwamba walitaka kwenda kupiga kura. Unakwendaje kupiga kura tarehe 27 ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya makundi maalum, wakati unajua kabisa haikuwa siku yako ya kwenda kupiga kura? Kwa waandishi wa habari ilibidi nao tuwajibishe kwa mujibu wa sheria, tuwakamate na wengine wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya kwenda kufanya fujo siku ya tarehe 27, kwa sababu tarehe 27 uchaguzi Zanzibar ulikuwa unafanyika, ambao ndio uchaguzi ulikuwa unafanyika nchi nzima. Kule kusini Pemba, askari wetu mmoja wa kikosi aliviziwa, alikamatwa, na alipokamatwa na wakereketwa, ninaamini wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo alikamatwa yule askari, alichinjwa, na baada ya kuchinjwa juzi tumeweza kukamata hiyo silaha ikiwa na risasi 21, kwa maana kwamba risasi 9 zimeshatumika, lakini pia na mwili tuliukuta ukiwa tayari huyu askari wetu akiwa amechinjwa. Lakini ndugu waandishi wa habari, ukiachana hilo tukio, pia tumeweza kufanikiwa pale Unguja. Unguja tulifanikiwa kukamata mabomu 11 yaliyotengenezwa kienyeji na baadhi ya watuhumiwa ambao katika mahojiano yao ni kwamba yale mabomu yaliandaliwa kwa ajili ya kufanya uvunjaji au uharibifu kwenye jengo la ZEC. Ile jengo la ZEC ndio lilikuwa limekuwa limeandaliwa kwa ajili ya kusambaratishwa na pia kuhakikisha kwamba visima vya mafuta vyote vinasambaratishwa. Lakini mtandao huo pia ulikuwa mpaka bara, kuna watu walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya zoezi hilo. Lakini pia hapa bara tuliweza kukamata baadhi ya vijana ambao walikuwa jumla yao 70, tulikamata baadhi yao ambao pia walikuwa wameandaliwa kufanya ubadhirifu, kufanya hujuma, kuhakikisha nchi Dar es Salaam haitawaliki, kuhakikisha kwamba kunakuwa na uharibifu mkubwa na kuhakikisha kwamba watu wanaingia barabarani ili kusiwe na amani. Kwa hiyo ukiangalia haya matukio, ukiona vurugu wakati wa upelekaji wa vifaa vya kupiga kura na matukio haya ambayo nimeyasema, unaona kabisa lengo halikuwa kwa ajili ya kupata viongozi kwa njia ya kura. Maandalizi ambayo yalikuwa yamefanywa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na vurugu kubwa ili nchi isiweze kutawalika. Kwa sababu nilikuwa najiuliza, unataka kushika dola, kama unataka kushika dola, unataka kushika dola alafu vifaa vya kupiga kura vinaletwa kwenye eneo, umeandaa vijana kwa ajili ya kuzuia vifaa visiletwe, unapataje uongozi kupitia kupiga kura? Kwa hiyo ni wazi kwamba baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa hawakuwa wanataka uchaguzi ufanyike. Lakini pia unataka kushika dola, unaandaa mabomu na vijana kwa ajili ya kuleta vurugu, kwa ajili ya kuharibu majengo, kwa ajili ya kuharibu visima mafuta. Unapataje dola kwa namna hiyo? Huwezi kupata dola kwa kutumia mabomu. Unapataje dola kwa kuandaa vijana kwa ajili ya kufanya hujuma na vurugu Dar es Salaam na maeneo mengine? Kwa mfano, kuna vijana ambao tumewakamata wapatao 10, pia tuliwakamata kule Tarime, wamehifadhiwa mahala fulani kwa ajili, lengo ni kufanya fujo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kimsingi kwa tathmini ni kwamba yaliyokuwa yanaandaliwa na baadhi ya viongozi wa siasa ambao ndio wadau tunawaamini wanatakiwa advocate swala la amani, lengo lao lilikuwa ni vurugu na uharibifu mkubwa nchini hapa ili nchi isitawaliwe, ili nchi isitawalike. Na walikuwa wanafikiri kwamba kwa kufanya hivyo wanaweza kujua kupata uongozi. Labda walishafanya tathmini wakajua kabisa kwamba tukienda kwa swala la kupiga kura huenda tusipate huo ushindi. Wanasema walitaka wafanye maandamano ya amani. Waandishi wa habari, nyinyi ni mashahidi. Kama vurugu zilizotokea Pemba kubwa zile wakati wa kusambaza vifaa vya kupigia kura, askari polisi, askari wa ulinzi ameuawa na silaha imechukuliwa. Mabomu karibu 10 na kitu yamekamatwa ya kutengenezwa kwa mkono. Alafu wanasiasa hao hao wanasema wanataka kufanya maandamano ya amani. Sio kweli. Yale maandamano walikuwa wanataka kuyafanya, ukifanya analysis, yalikuwa ni maandamano ya kuhakikisha kwamba wanafanya fujo, wanaleta uvunjifu wa amani, nchi haikaliki. Labda waliamini wanaweza kupata nafasi ya kushika dola. Lakini chukua nafasi hii kwa kweli kuwapongeza sana viongozi wetu wa dini, vijana wa Kitanzania, vyombo vya dola na Watanzania wote wanaotakia nchi yetu amani. Walikuwa makini, hawakuweza kuingia kwenye ule mtego ambao walitaka kutuingiza. Usikubali kuingizwa kwenye mtego alafu wenzako wakakuacha unapata shida wewe na familia yako. Nafikiri hayo niliyasema sasa wanayaona, kwa sababu kuna watu watuhumiwa zaidi ya 250 na kitu wako mahabusu, 254 kwa swala zima la uchaguzi. Lakini baadhi ya viongozi waliosababisha hayo wako wapi? Wamewaachia shida, wamewaachia tabu. Kumbe wanasema wakati mwingine sikio la kufa halisikii dawa. Lakini kikubwa mmeona waandishi wa habari, yamekuwa nazungumzwa habari kwamba kuna kutishiwa viongozi wetu wa siasa, kuna kutishiwa. Mimi nimefanya juhudi sana kuandikia barua mpaka chama cha Chadema. Wakati ndugu yetu Tundu Lissu alipokwenda ubalozi akisema natishiwa, natishiwa, nikaandika barua kwenda Chadema nikiomba basi kwa sababu yuko ubalozi aje basi atuambie anatishiwa na nani. Lakini waandishi wa habari, habari ya kutishiwa, wewe unaweza hata mkagombana tu mtu akakutishia, bana nitakuua, nitafanya nini. Haya mambo ni ya kawaida. Kama umetishiwa, si unakuja kuleta taarifa polisi? Hulete taarifa polisi, unakwenda kutoa taarifa ya kutishiwa kwenye ubalozi, huko kwenye ubalozi. Hivi nchi yetu imefikia hali hiyo kweli? Kwa hiyo unaweza kuona hizi ni ajenda ambazo watu wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuchafua nchi. Lakini kwa mfano ndugu yangu Lema, sipendi kusema watu specific. Kwenye uchaguzi tumekuwa tunazungumza sana sana sana, wanafanya hivi, tunachukua, tunafanya nini, tunachukua hatua. Lakini naye anasema anatishiwa kuuawa, hakuna ripoti imeletewa polisi, imefanya nini? Mimi niseme ni mpango mkakati, kila mtu anaweza kutafuta mpango mkakati wake wa kuishi, lakini sisi kama jeshi ambao tuna dhamana kwa mujibu wa katiba kuhakikisha kwamba tunalinda watu na mali zao, hatuna habari yoyote ya kutishiwa kwa kiongozi yoyote. Na sisi tuliwapa mainspector, inspector wa polisi ni mtu mkubwa, amezunguka nao wote wakati wote, wakati wote kuhakikisha kwamba usalama wao unakuwa mkubwa, na kweli wamemaliza kazi vizuri na hakukuwa na shida yoyote. Nchi yetu iko vizuri, ni amani na utulivu. Na kama wamekwenda labda kwenda kupumzika kidogo, niwakaribishe warudi nchini, waje tufanye maendeleo ya nchi yetu. Hakuna matishio, hakuna mtu aliyoko juu ya sheria. Na mmoja alikuwa ananitania anasema, unajua wakati mwingine kutafuta fedha mitaani na kuna shida. Mtu miaka 30 yote unapata vocha panapohusika kuitafuta, nako shida yake ipo. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wakaelewa kwamba hili ni swala ambalo linaweza kuwa ni mtu binafsi kama amua kusema anachosema, lakini kimsingi kama tungepata taarifa hiyo, mimi niko tayari kwamba hata kumpa mtu ulinzi kuhakikisha kwamba anafanya shughuli zake, analea familia yake na anajenga nchi ambayo ni mama Tanzania. Kumekuwa na minong'ono mengi mingi mingi. Mfano hili swala wanasema maandamano ya amani tumekataza na nini na nini, mpaka nje wanaisema, lakini kwa mazingira hayo hata angekuwa ni nani asingeweza kuruhusu hayo maandamano yakafanyika. Lakini mwisho niseme nawapongeza sana Watanzania sana sana sana. Huu mtego ulikuwa ni wetu wote, na wakati mwingine wadau wa uchaguzi wanaweza kuwa na ajenda zao za siri bila sisi kujua, wanaweza kutuingiza kwenye matatizo. Nyinyi ni mashahidi, mkiangalia Afrika Magharibi sasa hivi kila siku ni fujo, ni fujo, ni fujo. Lakini kwa sababu Watanzania tunaelewa, wananchi wanaelewa, vijana wetu wanaelewa, tumevuka salama. Kwa hiyo nikaona nitoe tathmini hii Ili muweze kueleza Watanzania kwamba tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri, na kama kuna mtu ana shida yoyote basi tutajua namna ya kulishughulikia. Ni watu wawili. Mtu mmoja amekufa tarehe 27, tarehe 26 siku wanatawanya vifaa vya kupigia kura, ndiye alikufa kule kaskazini Pemba. Lakini na mtu mwingine alikufa tarehe 28, alikufa Unguja kwa sababu ya hizi vurugu. Na yule aliyekufa kule kaskazini Pemba alipigwa risasi kwa sababu ya zile commotion zilizokuwepo, na bahati mbaya hata si askari wetu mmoja alipigwa risasi ya mguu. Manake kama silaha ilichukuliwa kutoka kwa askari wetu toka tarehe 28, unafikiri ilichukuliwa ile silaha kwa sababu ya nini? Huwezi kujua, kwa sababu watu wana mbinu nyingi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba uchunguzi tunaendelea kufuatilia kwa sababu silaha tumeshaipata, lakini wahakikishie waliohusika katika mauaji hayo tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Lakini pia hata kama kuna watu wetu, askari wetu ambao walitumia nguvu kupita kiasi, hawakutumia nguvu za kadri, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo tuna timu yetu ya uchunguzi ikiongozwa na DCI inafuatilia matukio yote. Kwa hiyo baada ya kukamilisha matukio yote nitapata muda tena kuja kuwapa habari kitu gani kinaendelea. Mtwara tunaendelea nalo vizuri, kadri vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko vya kutosha. Lakini niseme tu tukio hilo au matukio yale, kuna watu wetu huku nchini wanahusika. Kwa sababu ukiona kama Kitaya pale wanachoma nyumba moja wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine.
Kule kaskazini Pemba na kusini.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu wetu alikuwa anaonyesha mahali pa kuchoma, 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 kuchoma. Lakini kuna watu mwakamata wanakiri kwamba walihusika na yale matukio na kwamba ndio waliwaleta wakawa wanaonyesha zile njia. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwaombe wale wananchi wetu wa maeneo yale waendelee kupambana na maisha yao, waendelee kusaidia familia zao, wasiwe na woga, wasiwe na woga. Lakini nitoe rai kwa wazazi wenzangu wa maeneo yale, kuna vijana wetu pia wanatumika. Kuna vijana wetu wanatumika, kwa mfano yale maeneo ambayo yako mpakani, kuna vijana ambao tumefuatilia nao wamekimbia kwenda kujiunga na lile kundi. Niwaombe sana, kuna maeneo mengine kuna vijana wanaandaliwa wanapelekwa Msumbiji. Niwaombe wa sana wa Tanzania, tukemee sana hili swala. Mtoto wako akijiingiza kwenye swala lile, atakuwa maisha yake yako hatarini sana, kwa sababu ni kundi baya na majibu yake huwa ni mabaya pia. Kwa sababu kundi ambalo linaua watu, ujue kwamba majibu yake huwa nayo ni mazito pia, kwa sababu kama unatumia silaha, siku zote wanasema ukitumia silaha na majibu yake huwa ni silaha. Kwa hiyo jitahidi sana, ukiona mtoto wako anabadilika, anakwenda ndivyo sivyo, ni vizuri tukapeana taarifa. Kwa sababu kuna watu wamewakamata kutoka Kigoma, kutoka Mwanza, kutoka wapi, wanasema wanakwenda Msumbiji. Wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuungana na lile kundi.